Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mama na mtoto wake wapona Ebola huku watafiti wakitangaza mafanikio makubwa katika kutafuta tiba ya virusi hivyo hatari. Uwanja wa kimataifa wa ndege wa Hong Kong wafunguliwa baada ya kufungwa siku nzima kufuatia maandamano makubwa ya kudai demokrasia. Naam, barabara kabisa. Ni jioni nyingine njema teule tunapokutana papa hapa kwenye taarifa za Sauti ya Amerika. Jina langu ni Kenneth Bwire. Aina mbili kati ya nne ya dawa ya majaribio inayotumika katika kutibu virusi vya Ebola katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeonyesha mafanikio makubwa kiasi kwamba wataalamu wa tiba wanasema itatumika kwa wagonjwa wote. Idadi ya vifo kwa wagonjwa waliopewa dawa kwa jina REGEB3 na MAB114 ni chini ya asilimia 11 ikilinganishwa na asilimia 33 ya dawa zingine zinazofanyiwa majaribio. Shirika la Afya Duniani lina matarajio kwamba idadi ndogo ya vifo itawatia moyo wagonjwa kutafuta matibabu mapema. Mlipuko wa Ebola katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao umedumu kwa muda wa mwaka mmoja sasa umeua zaidi ya watu 1800. Tiba ya Ebola imekuwa na changamoto kubwa kwa maafisa wa DRC kutokana na machafuko yanayoendelea nchini humo na imani ya watu kwamba hakuna kitu kama ugonjwa wa Ebola na kuamua kusalia nyumbani wanapoumwa badala ya kutafuta matibabu, hali inayopelekea virusi hivyo kusambaa. Na habari njema kutoka mji wa Goma, DRC ni kwamba mama na mtoto wake waliokuwa wameambukizwa virusi vya Ebola wamepona kabisa baada ya siku 29 za matibabu. Esperance Nabintu na mtoto wake Fataki waliripotiwa kuambukizwa Ebola kutoka kwa baba wa mtoto huyo aliyeaga dunia. Kama anavyoripoti mwandishi wetu wa Goma, Austere Malivika, wawili hao wameruhusiwa kurejea nyumbani ikiwa ni mojawapo ya mafanikio makubwa katika tiba dhidi ya Ebola.
Leo siku mpya na siku ya kihistoria kwa mama Esperance Nabindu pamoja na mtoto yake Fataki walioambukizwa Ebola siku zilizopita na kuwekwa katika kituo cha kuwahifadhi wagonjwa wa Ebola katika mji wa Goma hapa Kivu Kaskazini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Lakini leo hii amepona baada ya siku zaidi ya 21 ya matibabu.
Badi msikuwa mnapinga kisi Ebola haiko, Ebola iko. Mwenye haya igonjesha njo anapasha pinga kisi Ebola haiko. Me Ebola iko. Na Ebola iko nakamata sa magonjwa ingine.
Mama huyu Esperance akiwa amemshika mtoto yake, wote wameonekana kuwa na furaha mbele ya viongozi wa serikali na vile madaktari.
Leo mimi nasikia raha sana tena sana.
Daktari Richard Muteke Kune alikuwa akikaa kila siku na mgonjwa huyu wa Ebola akimutibu kwa matibabu mapya ambayo hivi sasa yanafanyiwa majaribio, lakini imeonekana kuwa na nguvu.
Ni kusema Ebola sio mwisho wa dunia. Ebola ni magonjwa kama ingine magonjwa, lakini ambayo inaua kwa rafla. Kama mtu amejisikia anakuwa na masini fulani fulani, inabidi aone waganga, akuje tumupime, tupime damu yake. Tukipata virusi ya Ebola tutamweka kwenye kituo cha kutunza wagonjwa wa Ebola, tutamupa matibabu na siku chache ataondoka amekuwa amepona.
Serikali kwa upande wake yaomba mama huyu kuwa mhamasishaji wa watu wengine kuwa Ebola sio kifo.
Ebola n'est pas synonyme de la mort.
Ni kweli kwamba ugonjwa huu unaleta uoga kwa sababu unaua watu wengi, lakini leo tufahamu kwamba kuna tiba dhidi ya Ebola.
Ifahamike kwamba mama huyu pamoja na mtoto alikutwa na virusi vya Ebola baada ya mumewe kufariki dunia baada ya kupata Ebola katika maeneo ya Ituri. Madaktari wasema kwamba Ebola ni ugonjwa hatari na unaweza kupona. Umoja wa Afrika ulituma madaktari wake ambao hivi sasa wanashirikiana na wale wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kupambana na Ebola ambayo ilionekana karibu na mpaka wa nchi ya Rwanda katika mji wa Goma.
Nous sommes ici dans la riposte
Tuko hapa katika mapambano dhidi ya Ebola kuongeza nguvu zetu kwa zile za serikali ya Kongo kwa kuokoa maisha ya watu.
Uwepo wa Ebola katika mji wa Goma kulizua hali ya tafaruki katika kanda ya maziwa makuu, hasa kwenye mpaka wa Rwanda na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Uwanja wa kimataifa wa ndege wa Hong Kong umefunguliwa baada ya kufungwa jana Jumatatu kufuatia maandamano makubwa ya kutaka mabadiliko ya kidemokrasia. Hata hivyo, darzeni ya safari za ndege bado zimesitishwa. Mkurugenzi mkuu wa Hong Kong Carrie Lam amewatetea polisi kwa msako mkali dhidi ya waandamanaji na amesema polisi wamekuwa wakifanya kazi katika mazingira magumu kwa muda wa miezi miwili iliyopita.
Police operations could not be determined by someone like myself, who is outside the police, especially when policemen have to make on-the-spot judgment of what will be in the best interest and the safety of people around during that particular situation.
Operesheni za polisi haziwezi kuamuliwa na mtu kama mimi ambaye yupo nje ya usimamizi wa polisi, hasa maafisa wa polisi wanapotaka kufanya maamuzi ya dharura kuwalinda watu kulingana na hali ilivyo kwa wakati fulani. Polisi wana kanuni za kazi yao wanazofuata.
The police have their
Kwa kupinga mswada wa kutaka wahalifu wa Hong Kong kupelekwa China bara na kufunguliwa mashtaka. Waandamanaji sasa wanataka haki ya kumpigia kura kiongozi wao atakayefuata moja kwa moja katika uchaguzi ulio huru na haki. Vile vile wanataka uchunguzi ulio huru kufanyika dhidi ya madai ya ukatili wa polisi. Mawaziri wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC wanakutana leo mjini Dar es Salaam kujadili utekelezwaji wa maazimio ya mkutano mkuu wa mwaka uliopita sawia na mwelekeo wa mwaka ujao. Mwenyekiti anayeondoka ambaye ni waziri wa mambo ya nje wa Namibia Netumbo Ndaitwah ameeleza umuhimu wa uwekezaji katika sekta ya miundombinu na kusisitiza kuwa sekta hiyo ndiyo itakayochangia kukuza viwanda, ikiwa ndiyo ajenda kuu ya mkutano huo. Mwanahabari wetu wa Dar es Salaam Idi Uwesu na maelezo zaidi.
Makabidhiano ya uwenyekiti wa baraza la mawaziri wa nchi za SADC, ambapo Tanzania imechukua kiti hicho kutoka kwa Namibia. Mwenyekiti anayemaliza muda wake Netumbo Ndaitwah amesema katika kipindi cha mwaka mmoja wa uongozi wao wameona jitihada za nchi wanachama katika kuendeleza miundombinu kama bandari, barabara na nishati, hatua inayoashiria utayari wa nchi za SADC katika kuyafikia malengo ya jumuiya. Ukuaji wa sekta hizo unaelezwa kuwa kichocheo cha ukuaji wa sekta zingine, hasa ya viwanda, ambayo katika mkutano wa mwaka huu ndiyo ajenda kuu. Hata hivyo, ajenda hii inaonekana kupata msukumo zaidi hapa Tanzania, kwani inaendana na sera kuu ya uchumi ya serikali.
Lakini kuanzia sasa mpaka Agosti mwakani tutakuwa na mikutano 30 ya sekta mbalimbali, viwanda, afya, maji, elimu. Na sisi tumepewa jukumu katika SADC la kusambaza dawa na Global Fund katika SADC yote. Kwa sisi ndio tunaosambaza madawa katika nchi zote 16.
Nchi nyingi za SADC ziko landlocked na uwekezaji mkubwa ambayo serikali yetu inafanya kwenye miundombinu ya bandari, reli, shirika la ndege, umeme. Kwa hiyo Tanzania tunayo fursa kubwa ya kuchukua uwenyekiti na kuboresha mazingira ya kufanya biashara ya kujenga viwanda ili nchi hizi ambazo zimefungwa hazina access ya bahari zitutegemee sisi kwa ajili ya bidhaa zinazozalishwa na viwanda vyetu.
Hata hivyo, mabadiliko ya tabia nchi inaweza kuwa ni changamoto kubwa ambayo inaweza kukwamisha mipango na mikakati ya jumuiya ya SADC, na hivyo nchi wanachama kutakiwa kuweka mkakati maalum utakaowezesha kukabiliana na athari zote za mabadiliko ya tabia nchi kama zilivyotokea hivi karibuni. Vimbunga vilivyozikumba nchi za ukanda wa bahari ya Hindi, hasa Msumbiji na Zimbabwe, vinatoa msukumo wa uwepo wa njia madhubuti kukabiliana na majanga ya aina hii. Kwa siku mbili, mawaziri hao watajadili mikakati ya kufikia malengo ya maendeleo ya SADC, hususan ule wa miaka 5 unaoishia mwaka 2020. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Mashirika ya huduma za dharura ya Ufaransa SOS na MSF yameokoa wahamiaji wengine 105 nje ya pwani ya Libya jana Jumatatu na kufikisha idadi ya watu waliokolewa mnamo siku chache zilizopita kufikia 356. Wahamiaji hao 356 bado wako ndani ya Norway ya Ocean Viking wakitafutiwa mahala pa kupelekwa.
Kulingana na shirika la habari la AFP, wahamiaji waliookolewa jana walipatikana karibu maili 40 kutoka pwani ya Libya na wengi wao ni kutoka Sudan, wakiwemo watoto 29 wenye umri kati ya miaka 5 hadi 12. Malta imeshakataa kuwapokea na waziri wa mambo ya ndani wa Italia Matteo Salvini amerudia tena msimamo wake wa kukataa kuwaruhusu wahamiaji kuingia nchini mwake. Mamia wa Korea Kusini walihudhuria mkutano wa hadhara katikati ya mji mkuu wa Seoul hii leo kumpinga waziri mkuu wa Japan Shinzo Abe kutokana na mvutano wa kibiashara kati ya mataifa hayo mawili. Malalamiko yamefanyika baada ya Korea Kusini kutangaza jana kwamba inaiondoa Japan kutoka orodha ya mataifa yanayopatiwa nafuu ya ushuru kwa bidhaa zake kuanzia Septemba. Seoul imechukua hatua hiyo ya ulipizaji kisasi baada ya Tokyo kutangaza mapema mwezi huu kwamba inaiondoa Korea Kusini kutoka orodha ya nchi zinazopatiwa nafuu ya ushuru na Tokyo. China inatoa wito kwa India na Pakistan kutanzua ugomvi wao juu ya swala la Kashmir kupitia njia za amani baada ya waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi kukutana na waziri mwenzake wa India Subrahmanyam Jaishankar mjini Beijing hii leo. Katika taarifa iliyotolewa, Wang anasema China ina wasiwasi mkubwa kutokana na hali iliyoko huko Kashmir na kuzorota katika ugomvi kati ya India na Pakistan. Na baraza la katiba la Venezuela linaongozwa na wafuasi wa Rais Nicolas Maduro limetangaza hii leo kwamba lina mpango wa kuitisha uchaguzi wa mapema wa bunge ili kuweza kuleta mabadiliko katika bunge linaloshikiliwa na upinzani. Rais wa baraza hilo Diosdado Cabello alisema jana kwamba atawasilisha pendekezo hilo kwa tume maalum ya katiba ili kutafakari juu ya kuitisha uchaguzi huo kulingana na katiba na mzozo wa kisiasa unaokabili nchi hiyo na kushauriana na vyombo vyote vya utawala na mashirika ya kiraia. Anasema wanapanga kuitisha uchaguzi huo hapo Januari mosi mwakani. Uchaguzi wa bunge la taifa linaloshikiliwa na upinzani na kuongozwa na kiongozi wa upinzani Juan Guaido ulitarajiwa kufanyika mwishoni mwa mwaka ujao, kwani uchaguzi wa mwisho ulifanyika Disemba mwaka 2015.
Za dunia na Abdu Shakur Abud. Kwa miaka mingi sasa, Marekani imekuwa ikitoa ilani kwa raia wake kutozuru baadhi ya nchi pindi kunapotokea taarifa za mashambulizi ya kigaidi au mashambulizi ya risasi. Lakini sasa shirika la Amnesty International, Japan, Uruguay na nchi nyingine zimeonya kuwepo hatari ya watu kuingia Marekani, yakitaja kuwepo mashambulizi ya risasi. Hatua hiyo imemkasirisha Rais Donald Trump, kama anavyosimulia Mkamiti Kibayasi katika ripoti iliyoandaliwa na mwandishi wetu Cindy Saine.
Ripoti za mashambulizi ya bunduki ya watu wengi katika siku za karibuni kwenye maonyesho ya chakula kwenye jimbo la California, kwenye duka la Walmart kwenye mji wa El Paso huko Texas na katika mtaa maarufu wa Dayton jimboni Ohio yamepelekea Wamarekani kuwa na wasiwasi. Shirika la kutetea haki za binadamu Amnesty International, nchi za Japan, Uruguay miongoni mwa nchi nyingine zinaonya raia wake dhidi ya kusafiri Marekani kwa sababu ya mashambulizi ya bunduki. Ilani hiyo imemkasirisha rais wa Marekani Donald Trump.
Well, I can't imagine that, but if they did that, we just
Kwa hakika siwezi kufikiria kwamba hilo linaweza kutokea, lakini kama wamefanya hivyo, basi na sisi tutafanya hivyo hivyo. Sisi ni nchi ambayo inajua vizuri jinsi ya kulipiza kisasi, hasa mimi nikiwa kiongozi wake.
Ikitoa mfano wa mashambulizi kwenye jimbo la South Carolina dhidi ya watu waliokuwa katika masomo ya Biblia mwaka 2015, onyo la shirika la Amnesty International linatoa wito kwa watu kuchukua tahadhari kutokana na kile shirika limetaja hali ya maisha ya Marekani yamo hatarini kwa njia moja au nyingine kutokana na umiliki wa bunduki bila kipingamizi chochote.
That individuals going to church, as in South Carolina.
Watu waliokuwa wanaenda kanisani jinsi ilivyokuwa katika jimbo la South Carolina na waliokuwa wanaenda kwa mafunzo ya Biblia wanapigwa risasi na kuuawa. Jinsi tulivyoona wiki iliyopita au wiki moja kabla katika tamasha la kila mwaka la maonyesho ya chakula, watu wanaenda kufurahia maisha pamoja na familia zao, wanapigwa risasi na kufanya sehemu hiyo kuonekana kwamba si salama tena.
Wataalam wengine wanataja kifungu cha pili cha katiba ya Marekani kuwa sababu kubwa ya hali hii, kinatoa nafasi ya kipekee juu ya haki ya kumiliki bunduki.
It's hard sometimes for the international community.
Wakati mwingine ni vigumu kwa jamii kwa kimataifa kuelewa jinsi mazungumzo yalivyo tofauti nchini Marekani kwa sababu ya mabadiliko ya pili kwenye katiba na historia yetu ndefu ya umiliki wa bunduki.
Lakini zaidi na zaidi Wamarekani wanatoa wito kwa viongozi wao wa kisiasa kuwalinda kutokana na mashambulizi ya bunduki. Takriban watu 40,000 huuawa kila mwaka kwa kupigwa risasi pamoja na idadi kubwa ya watu wanaojiua wenyewe. Mkamiti Kibayasi, VOA, Washington DC.
Naam, karibu tena. Hii ni Duniani Leo. Mwana mfalme mrithi wa Umoja wa Falme za Kiarabu Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan alikutana na mfalme wa Saudi Arabia Salman bin Abdulaziz na mwanawe Mohammed mjini Mecca kujadili matukio mapya ya Yemen. Mazungumzo yamefanyika baada ya wapiganaji wanaotaka kujitenga wa Yemen ya Kusini kuchukua udhibiti wa mji mkuu wa kusini wa Aden kutoka kwa serikali inayotambulika kimataifa ya Rais Abdrabbuh Mansur. Abdushakur Aboud anaripoti.
Viongozi wa Saudi Arabia wameanza juhudi za mazungumzo baada ya kuonekana muungano unaoongozwa na taifa hilo la kifalme kuanza kugawika, hususan hali huko Yemen Kusini, na baada ya majengo ya serikali kutekwa na wapiganaji wanaotaka kujitenga upande huo wa kusini wanaoungwa mkono na Umoja wa Falme za Kiarabu mnamo siku za hivi karibuni. Kiongozi wa kundi hilo la Southern Transitional Council STC Aidarus Al-Zubaidi anasema ataheshimu makubaliano ya kusitisha mapigano na yuko tayari kwa mazungumzo ya amani yanayosimamiwa na Saudi Arabia. Rais wa serikali inayotambuliwa kimataifa Abdurabu Mansur Hadi alikutana pia na Mfalme Salman siku ya Jumapili na mwanamfalme mrithi Muhammad na kukubali kushiriki kwenye mazungumzo hayo ya amani. Kwa muda wa miaka 5 mapigano ya Yemen yamekuwa kati ya Wahouthi wanaoungwa mkono na Iran na wafuasi wa serikali inaoungwa mkono na muungano wa nchi za Kiarabu unaoongozwa na Saudi Arabia. Lakini tangu siku ya Alhamisi wiki iliyopita, mapigano yalizuka kati ya makundi ya Kisuni yanaoungwa mkono na muungano wa nchi za Kiarabu. Kufuatana na Umoja wa Mataifa, karibu watu 40 wameuliwa na 260 kujeruhiwa tangu kuanza mapigano hayo ya Aden siku ya Alhamisi. Wakazi wa Aden wakizungumza na shirika la habari la AFP wanasema utulivu umerudi katika mji wao na hali ya maisha yameanza kuwa ya kawaida. Abdurrahman Bakar, mfanyakazi wa benki, anasema anashukuru hali imetulia.
Hali ni tulivu. Naomba Mwenyezi Mungu awalinde ndugu zetu wa kusini ambao wamechukua udhibiti kamili wa mji. Amani imerudi na watu wanarudi kazini.
Kulingana na Umoja wa Mataifa, Yemen iko katika janga kubwa la kibinadamu kutokana na mgogoro unaoendelea unaokadiri kwamba asilimia 80 ya wakazi milioni 24 wa taifa hilo wanahitaji msaada wa dharura. Imad Aldin Ahmad, mkuu wa kituo cha ukaguzi wa Khor Maksar, anafurahi mambo yametulia huko kusini kwa sasa.
Kila kitu kiko sawa Aden, kila kitu kimerudi kuwa katika hali ya kawaida na hata bora zaidi. Kama unavyoshuhudia, usafiri unaendelea vyema, watu wakirudi sokoni. Tunawashukuru viongozi wa wanaotaka kujitenga.
Sababu za kuzuka mapigano ya wiki iliyopita huko Aden haifahamiki, lakini wachambuzi wanasema sehemu kubwa ya wakazi wa kusini wa Yemen hawana tena imani na Rais Mansur Hadi, na hasa bado hawaridhiki na hali kwamba walilazimishwa kuungana na kaskazini katikati ya miaka 1970. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Kamari ni biashara kubwa nchini Kenya. Vijana wengi wanajihusisha sana na kamari ya michezo ambayo ukishazoea kucheza ni vigumu kuacha. Kulingana na sheria za Kenya, ni makosa kwa watu walio na umri wa chini ya miaka 18 kucheza kamari, lakini maafisa wanaripoti kupata wakati mgumu kukabiliana na tatizo la watoto kucheza kamari hiyo ya michezo. Idi Ligongo anasoma taarifa kamili.
Daniel Mwilu ni kijana mwenye umri wa miaka 17. Alianza kucheza kamari ya michezo akiwa na umri wa miaka 14. Hii leo anacheza kamari katika michezo mingi nchini Kenya akishirikiana na wenzake. Anasoma nao shuleni katika kucheza kamari kwenye mashine. Akiwa na umri wa miaka 16 alikamatwa na polisi walipofanya msako katika mojawapo ya sehemu watu wanapochezea kamari. Alizuiliwa katika jela ya watoto kwa muda wa siku 2 kabla ya wazazi wake kumtoa.
After being arrested at school, my other students took me as a gambler, as a rude boy, as a crook.
Baada ya kukamatwa, wanafunzi wenzangu shuleni walinichukulia kama mcheza kamari, kama kijana mjeuri asiye na adabu, mwenye kelele, hali iliyopelekea kukosa kufanya vizuri katika masomo, safari iliyokuwa ngumu sana.
So I didn't find myself doing well at school. So that caused me to.
Lakini hatua ya kujikuta katika hali ya mkwaruzano na sheria haikubadilisha tabia yake. Mama yake Daniel, Ann Mwilu, alishtuka alipoambiwa kwamba mtoto wake alikuwa amekamatwa, lakini pia ilimsaidia kujua kwa nini pesa zake zilikuwa zikipotea nyumbani, kwani alijua kwamba mtoto wake alikuwa akiiba.
Small, small change would miss.
Mara moja moja pesa ndogondogo zilikuwa zikipotea, mara nyingine kiasi cha shilingi 100 au hata 200 zimepotea nyumbani, na nilikuwa nikishangaa sana, sikujua kilichokuwa kikifanyika.
Ujio wa mfumo wa kuweka pesa kwenye simu ya mkononi uliambatana na kucheza kamari kwa kutumia simu, ambapo wacheza kamari wanaweza kufanya hivyo kwa michezo mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu, mashindano ya farasi bila masharti kwa wacheza kamari ambao bado ni watoto. Msemaji wa polisi ya Kenya Charles Owino anatambua kwamba shida ya kucheza kamari Kenya ni kubwa, lakini hawawezi kufanya ya kutosha kukabiliana nalo. Msemaji wa polisi ya Kenya Charles Owino anatambua kwamba shida ya kucheza kamari Kenya ni kubwa, lakini hawawezi kufanya ya kutosha kukabiliana na tatizo hilo.
Betting must be controlled under the Betting Act and the Betting Control Board.
Michezo ya kamari inastahili kusimamiwa na sheria ya kudhibiti uchezaji kamari na bodi inayosimamia michezo hiyo.
So what is most important as police, we are going to support the Betting Control Board to ensure that all the regulations provided for in the Act are undertaken.
Kwa hivyo la muhimu ni kwetu polisi kusaidia bodi ya kusimamia uchezaji kamari ili kuhakikisha kwamba masharti yote yanazingatiwa.
Baadhi ya kampuni za kucheza kamari nchini Kenya zina ilani kwenye mtandao wao inayowataka wazazi kufuatilia watoto wao na kujua wanachofanya kwenye mtandao na hata kuwazuia kutopakua wala kuingia katika programu za kucheza kamari, na hivyo kutoa fursa ya kuwapa mwelekeo makundi ambayo yameelemewa na tabia ya kucheza kamari kiasi kwamba hawawezi kuachana na mchezo huo. Hivi karibuni serikali ya Kenya imefutilia mbali leseni 27 za kampuni za kucheza kamari kupitia kwa mtandao pamoja na kuipiga marufuku matumizi ya mashine katika mchezo wa kamari.
Umoja wa Mataifa umeonya kwamba mabadiliko ya hali ya hewa yanakaribia kusababisha ukosefu mkubwa wa chakula duniani. Ripoti mpya ya kisayansi ya Umoja wa Mataifa inayoangazia uharibifu wa ardhi inafikia maamuzi kwamba mabadiliko ya hali ya hewa yataathiri zaidi mazao shambani na kuzidisha hali ya njaa.
Viwango vya juu vya joto vya hivi karibuni kuwahi kushuhudiwa duniani vinasababisha kuyayuka kwa sehemu kubwa ya theluji ya kisiwa cha Greenland, ikiashiria kupanda kwa viwango vya maji ya bahari. Utafiti huo wa Umoja Mataifa unaonya kwamba katika miaka ijayo mabadiliko ya hali ya hewa huenda pia yakaathiri aina ya kiwango cha chakula tutakachokula. Panmao Zai, mwanasayansi wa jopo kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa iliyotayarisha ripoti, anasema watu hawana lishe ya kutosha.
Despite increasing food production,
Licha ya ongezeko la uzalishaji wa chakula, lakini jumla ya watu milioni 821 hawapati chakula cha kutosha. Kwa jumla, mabadiliko ya hali ya hewa yatasababisha kupunguka kwa mazao, bei ya chakula kuongezeka, kiwango cha lishe bora kupungua na kuvurugika kwa mfumo wa kupatikana kwa chakula.
Wanasayansi wa jopo la ushirikiano wa serikali la Umoja Mataifa kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa wanasema mambo yanayosababishwa na binadamu yanazusha changamoto kubwa kwa mazingira ambayo tayari yamo katika hali ya hatari.
Increasing impacts on land.
Hali ya ardhi kukosa rutuba inakadiriwa itaongezeka katika siku zijazo kutokana na ukosefu wa maji, moto unaoteketeza misitu na uharibifu wa misitu kwa jumla. Wakati joto linazidi kuongezeka, basi uwezo wa ardhi kuhifadhi carbon unapungua.
Jim Skea, mjumbe wa jopo hilo, anasema wajumbe wanahimiza kuwepo na juhudi za kimataifa kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa.
Kupunguza hali ya joto duniani kwa hadi nyuzi 1.5 au hata nyuzi 2 itasaidia kupunguza kiwango cha gesi ya carbon dioxide kutoka hewani, na ardhi ina mchango mkubwa katika kuondoa carbon dioxide hewani.
Wanasayansi wanasema kupunguza kutupa chakula na kufanya mabadiliko ya kilimo kwa kupanda mimea mbalimbali inaweza kupunguza athari zinazoletwa na mabadiliko ya hali ya hewa.
25 to 30% of food produced.
Kati ya asilimia 25 hadi 30 ya chakula kinachozalishwa kinatupwa au kinapotea, na kupunguza hasara hiyo inayopatikana katika chakula ni hatua inayoweza kupunguza matumizi ya ardhi, kuimarisha uzalishaji wa chakula na kupunguza uzalishaji wa gesi za sumu za greenhouse. Wakati huo, watu kubadilisha mtindo wa kula chakula kwa kula chakula chenye lishe bora itaweza kusaidia kupunguza mabadiliko ya hali ya hewa.
Bila ya kuambia waziwazi watu kile chakula wanachostahili kula, wanachama wa jopo kuhusu mabadiliko ya hali ya hewa wanasema kupunguza ulaji wa nyama nyekundu na badala yake kula mboga na matunda kutasaidia kupunguza kiwango cha hewa chafu kwa hadi asilimia 15 ifikapo nusu karne ijayo. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.
Ugonjwa wa ngozi unaojulikana kama eczema ambao hufanya ngozi kuwasha ni maarufu kwa watoto, lakini pia unaweza kumpata mtu katika umri wowote. Hausababishi kifo, lakini unasababisha mgonjwa kukosa usingizi. Aida Isa anaripoti kamili.
Eva Segur aliambukizwa eczema muda mfupi baada ya kuzaliwa.
We were trying to get that under control, and then all of a sudden she got these food allergies.
Tulikuwa tunajaribu kukabiliana na ugonjwa huo, lakini akaanza kuwa anadhurika na baadhi ya vyakula.
At this time, around 18 months old, around 18 months old.
Alikuwa na umri wa miezi 18 wakati huo.
Dr. Donald Lee Young amekuwa akifanya utafiti kujua ushirikiano uliopo kati ya eczema na madhara yatokanayo na chakula katika hospitali ya kitaifa ya Wayahudi katika mji wa Denver, Colorado. Dr. Lee Young anasema kuna uhusiano kati ya eczema na madhara yatokanayo na chakula na pia pumu.
These people have dry, cracked skin, which allows allergens from the environment to penetrate through.
Watu hawa wanakuwa na ngozi iliyokauka, iliyopasuka na inayoruhusu vidudu kutoka katika mazingira kuingia kwenye ngozi.
Kuna muda ambao Heather Karizim alikosa matumaini kwamba binti yake Lucy ataweza kuishi maisha ya kawaida wakati wa msimu wa joto kwa sababu alikuwa anaugua sana eczema.
She'd scratch until she bled, and then you'd worry about infection.
Alikuwa anajikuna hadi damu zinatoka.
Scratch until she bled, and then you'd worry about infection.
Nilikuwa na wasiwasi kwamba angepata maambukizi mengine.
Utafiti unaonyesha kwamba ni muhimu kudhibiti maambukizi ya eczema mapema.
What we need to do is rebuild the skin barrier.
Tunachostahili kufanya ni kujenga tena kinga ya ngozi.
Ili kufanya hili, daktari wanapendekeza kufanya kile wanataja kama kulowesha na kufunika. Inaanza kwa mgonjwa kuoga maji yenye joto, jambo ambalo mtoto huyu hapendi kabisa. Halafu baada ya kuoga unapaka mafuta ili kuifanya ngozi kuwa laini.
That will create a film of water that then if you put a sealant over it, that will trap the moisture from evaporating.
Hii inafanya ngozi kuwa na unyevunyevu, na unapoifunika sehemu zilizopasuka kwa kutumia mafuta yenye dawa maalum, inazuia ngozi kupoteza maji.
Put a sealant over it, that will trap the moisture from evaporating.
Mgonjwa hasa mtoto anaweza kuvaa glovu maalum ili kumzuia kujikuna, na pia kumfunga utepe kichwani inasaidia kuzuia ngozi kupoteza unyevunyevu.
He had the cracks in the back of his legs, in his elbows.
Sehemu ya nyuma ya mguu wake ilikuwa imepasuka sawa na viwiko.
Those are almost completely healed, and we've been doing this treatment for a week.
Kwa sasa vinaonekana vimepona kabisa na tumekuwa tukitoa matibabu kwa muda wa wiki nzima.
Hakuna anayejua kinachosababisha eczema. Watafiti wanaendelea kutafuta mbinu ya kufanyia uchunguzi kila sehemu ya ngozi ili waweze kupata kinachosababisha kinga ya ngozi kukosa nguvu ya kujikarabati kabla ya hali hii kuanza.
Naam, ni hayo tu tuliyokuandalia kwa leo. Niruhusu nikutakie usiku mwema. Naitwa Kenneth Bwire.